So can a person do good and he is sinning? Kwa Mungu anavyoangalia, anaangalia beyond what we see. Kanisani tunaweza kupigiwa makofi baada ya kutoa hela, lakini Mungu inawezekana akawa hajapiga makofi. Inawezekana unawekewa thumbs up, Mungu ameweka thumbs. Wakati unafikiri Mungu amesubscribe, kumbe Mungu ame unsubscribe. Unafikiri Mungu ame like, hata kama YouTube haonyeshi dislike, kumbe Mungu amebonyeza dislike. And everybody is saying what a Christian. Akawaambia mfano huu watu waliojikinai kuwa wao ni wenye haki, wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Angalia anachosema. Two men, watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu, nakushukuru kwa sababu mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Anasemaje? Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Anasema wow, makofi tafadhali. Mapato yake yote, nafunga mara ngapi? Na mimi sio kama hawa wazinzi maana yake haya mambo hana, ndio maana hafanani nao. Lakini mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifua akisema, E Mungu, niwe radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, alishuka kwenda nyumbani kwake nani amehesabiwa haki kuliko yule, kwa kuwa kila ajikwezaye atadhiliwa na kila ajidhilie atakweza. Actually, neno be merciful unto me ni neno la Kigiriki hilaskomai. Hilaskomai imetokana na neno hilasterion. Hilasterion ni kiti cha rehema. Actually, kiti cha rehema walikuwa wananyunyiza nini? Dhabihu za wanyama. So basically, hekaluni walikuwa wanachinja dhabihu. Kwa in fact, hata kwa hekalu la Wayahudi ulikuwa huwezi kupeleka matendo yako. Kwa sababu when you go there, kwa kutumia hata lugha ya kivuli cha Agano la Kale, ukienda pale you submit what? An animal. Kama huna ng'ombe unapeleka kondoo au mbuzi. Kama huna mbuzi unapeleka nini? Njiwa. Kama huna njiwa unapeleka nini? Unga. Lakini usiende mikono mitupu. Hiyo ndio tulipotolea mstari unasema usiende mikononi mwa Bwana mikono mitupu. Is not applicable to our context. Ukiwa hauna sadaka nenda kanisani. Kinachozungumzwa pale ni kwamba kwa sababu ukiingia hekaluni unatakiwa ujitakase, uwe na kitu cha kukurepresent before God. Walikuwa wanapeleka nini? Hivyo vitu. Sasa kwa sababu hatusomi Agano la Kale vizuri, tunaambia watu usije nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Kwa huyu alienda akisema be merciful, hilaskomai, maana yake don't look at me, look at the sacrifice. Mazingira ya hekalu kuna sehemu ya kuchinja wanyama, na ulikuwa huwezi kwenda hekaluni kuwa justified kwa kwenda hivi hivi. You must carry something which is actually ina maana katika Agano Jipya we appear before God in Christ. Na ndo maana kuhani walikuwa wakienda, unapeleka mnyama, wakati wanakagua hawakukagui wewe. Ina maana kinachoangaliwa ili uwe justified sio wewe, ni kondoo. Unaona, wanaambia usilete mnyama mwenye mawaa, wanamcheki, anachukuliwa, unaambia.